Utapiamlo umetajwa kuwa ni changamoto inayoathiri kasi ya maendeleo ya afya, elimu na uchumi katika mkoa wa Mwanza. Aidha, upungufu wa nishati, vitamini na madini mwilini navyo vimetajwa kama sehemu ya mchango wa matatizo hayo. Matatizo hayo yanajitokeza katika hali ya udumavu, uzito pungufu na ukondefu wa mwili. Aidha, upungufu wa damu, vitamini A na madini ya joto mwilini ni aina nyingine za utapiamlo. Mkoa wa Mwanza unakabiliwa na tatizo hilo na sio tu lishe duni bali na lishe iliyozidi. Haya yamebainishwa kwenye kikao cha mikakati ya kupunguza utapiamlo mkoani Mwanza ambacho kimewakutanisha wadau wa afya na taasisi nyingine za kibinafsi. Akizungumza kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa katika kikao hicho, katibu tawala msaidizi wa uchumi na uzalishaji mkoani Mwanza, Johannes Bukwali, amesema bado mkoa unakabiliwa na matatizo ya utapiamlo na kumtaka kila mmoja kushiriki katika kupambana na tatizo hilo. Kwa mujibu wa takwimu, mwaka 2015-16 viwango vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 walidumaa ni asilimia 39, huku wenye ukondefu wakiwa asilimia 4.3, wakati wenye uzito pungufu ni asilimia 14.1. Aidha, takwimu hizo zilionyesha kwamba asilimia 27 ya watoto wana upungufu wa damu. Hali kadhalika, asilimia 45 ya wanawake wenye umri kuanzia miaka 14 hadi 49 wana upungufu wa damu.
Makundi yanayoathirika na matatizo haya ni watoto wenye umri chini ya miaka 5, vijana balehe na wanawake walio katika umri wa kuzaa, hasa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha. Ndugu washiriki, mkoa wetu wa Mwanza bado unakabiliwa na matatizo ya utapiamlo, ambapo kwa sasa si tu katika matatizo yanayohusiana na lishe duni bali pia lishe iliyozidi. Takwimu zinaonyesha kuwa viwango vya watoto chini ya miaka 5 waliodumaa kwa mwaka 2015-16 ni asilimia 39, wenye ukondefu ni asilimia 4.3 na walio na uzito pungufu ni asilimia 14.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, Dr. Jocelyn Kaganda anafafanua kwamba uelewa mdogo miongoni mwa kina mama hususan wajawazito ni moja ya sababu kubwa za utapiamlo kusambaa.
Ngaje nimezungumza kwamba uelewa umeongezeka, lakini bado hasa sehemu za vijijini uelewa bado. Unakuta wakina mama kwa mfano, kliniki ndio anakopewa elimu ya lishe, lakini kliniki haendi mpaka anafika miezi 8 kwa changamoto mbalimbali. Inawezekana katika sehemu yake ya karibu hamna kliniki, kwa hiyo hawezi akatembea mwendo mrefu kwenda kliniki. Inawezekana katika eneo la karibu hamna maji. Inawezekana katika eneo la karibu hamna shule, au kama shule ipo hamna walimu. Kwa hiyo kama nilivyosema, lishe ni swala mtambuko. Sekta zote hizi inabidi ziwe kamili. Kwa hiyo hivyo ni vikwazo vimojawapo, uelewa, kutokuwa na zile huduma za msingi ambazo tunategemea binadamu angekuwa nazo.
Naye afisa mipango msaidizi kutoka taasisi ya Global Alliance for Improved Nutrition, Julius Simon, amesema wanashirikiana na wadau wengine nchini kuhakikisha swala hilo la utapiamlo linapungua kwa asilimia kubwa kama sio kuondoka kabisa.
Asante. Labda ambacho naweza nikasema ni kwamba tofauti na miaka ya nyuma na sasa hivi, kwanza kuna tofauti mkubwa kwa maana kwamba watu sasa hivi wana mwitikio. Sasa wafanyabiashara unaita ni business. Sun Business Network pia imeweza kuunganisha, imeweza kuwezesha sauti za wafanyabiashara, watu wa viwanda kuweza kutoa sauti zao katika huu mpango ambao kwa mara ya kwanza sasa hivi sekta binafsi pia inatambulika na serikali katika kuweza kuchangia katika swala zima la lishe. Kwa hiyo pia ni moja ya mafanikio, lakini pia uweza kuongeza uelewa wa watu kuweza kuelewa zaidi kuhusu masuala ya lishe, lakini pia kushirikiana na wadau wengine pia, hicho ni kitu kingine kikubwa.
Afisa lishe mkoa wa Mwanza Sofia Lugore ameitaja Ilemela kama wilaya inayoongoza kwa maradhi ya utapiamlo mkoani Mwanza.
Katika mkoa wa Mwanza, wilaya ambayo inaongoza ni wilaya ya Ilemela, ambayo wilaya ya Ilemela kuna watoto wengi ambao wanakuwa na tatizo la utapiamlo. Kwa hiyo tunakabiliana nao kwa kuletwa katika hospitali yetu ya mkoa wa Mwanza na baadaye tunawapeleka katika hospitali ya Bugando ambao kule kuna kitengo kinahudumia watoto ambao wana tatizo la utapiamlo.
Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.